Nimeona Yesu akitakasa watu. Nimeona Yesu akiponya kila aina ya magonjwa. Ikiwa utamwamini, yuko tayari kukuponya. Haijalishi ni ugonjwa gani ulionao, haijalishi ni shida gani ulionayo, lakini ukiamini sasa hivi atakuponya kabisa. Kama ni mifupa ataiponya, kama ni tumbo ataliponya, kama ni macho atayaponya. Cha msingi ni uamini kabisa. Toka, toka, achia mifupa, achia mifupa. Kuna mtu amelogwa akapewa majini kwenye mifupa, na saa hii ninavyosema, Yesu anakutolea hiyo mauti kwenye mifupa yako. Ewe roho ya mauti, toka, mwachie huyu. Ouch, toka nje. Ewe roho ya mauti, toka, achia mifupa yake. Yeyote aliyekutumbia mapepo haya na yarudisha kwake. Piga kelele mwende. Nasema mwende. Nendeni kwa aliyewatuma. Nenda. Nenda kwa aliyekutuma. Toka, nenda. Nenda kwa aliyekutuma. Live down. The name of Jesus. Raimokonia mamai. In the name of Jesus. Jesus. Mnatokea wapi?
Kibaha.
Kibaha.
Ndio.
Wanasema ana shida gani mama yako?
Anashindwa kupumua, ametoka naye Mloganzila, anasema kwenye koo lake kuna shida.
Wanasema kwenye nini?
Kwenye sehemu ya kupumulia kwenye koo ndo kumebana sasa hivi.
Wachawi. Hizi ndizo kazi zao. Kazi zao ni kuua. Lakini leo huyu mama kwa upako na upanga wa Roho, ewe pepo, nenda kwa aliyekutuma. Nenda kwa aliyekutuma. Nenda kwa aliyekutuma. Kwa jina la Yesu. Muujiza wa kwanza Yesu anaenda kufanya, huyu mama anapona sasa hivi.
Amen.
Hatakuwa mgonjwa tena.
Amen.
Na aliyemtumia kansa, yeye ndio anapigwa, anaondolewa. Na warudishia ugonjwa wao.
Yes.
Ugonjwa. Haya, nenda kwa aliyekupa. Nenda kwa aliyekuleta hapa. Haya, nenda. Nenda kwa aliyekutuma. Nenda kwa aliyekutuma. Nenda. Amepona.
Amen.
Mwache hapo chini. Mwache hapo hapo. Inua mikono yako. Makatele makosia. Simama mama. Hebu angalia kwenye koo lako. Toa, toa, toa hii. Angalia kwenye koo lako. Kile ambacho ulikuwa unakisikia, nataka ukitafute. Sitaondoka hapa. Na nina uhakika tayari kimeshaondoka. Hebu angalia hilo koo, angalia. Unasikia nini?
Niko vizuri, niko vizuri.
Hausikii kile kitu tena?
Hakuna.
Hebu tafuta, angalia vizuri. Nyie mnakataa habari za Yesu, nani atawasaidia?
Sauti ilikuwa haitoki.
Vijana, nani atawasaidia? Koo lilikuwa na nini?
Sauti ilikuwa haitoki.
Ulikuwa huwezi kuongea.
Sauti haitoki na koroma.
Ulikuwa unakoroma.
Ndio.
Sasa hivi unaongea.
Naongea vizuri.
Sauti inatoka.
Inatoka.
Yesu, makofi yako.
Nilifanyia operation ya goita mwezi wa 7. Lakini nikawa nashindwa kupumua.
Ulikuwa unashindwa kupumua.
Nashindwa kupumua, kwenda hospitali Muhimbili.
Sasa unapelekaje uchawi Muhimbili?
Wakasema
Kuna wagonjwa mnawapeleka Muhimbili. Nyie mnafikiri ni wagonjwa, kumbe wamelogwa. Unawapeleka huko, wanaenda kufia huko. Ukaenda hospitali.
Wakasema nimepata vocal cord paralysis.
Wakakwambia vocal cord paralysis. Sasa umekuja hapa tukaomba.
Na nimetoka Tanga.
Umetoka Tanga.
Niliona kwenye YouTube.
Uliona kwenye YouTube na sauti ilikuwa haitoki.
Sauti ilikuwa haitoki, nikilala na koroma. Hata nikae.
Sasa tumekuombea hapa ulipoanguka ukapiga kelele, unasikia nini kwenye koo? Koo limekweje?
Yaani nasikia mabadiliko makubwa.
Na sauti inatoka.
Inatoka, hata watoto wangu wako hapa, hata wao wanaona wanashangaa.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Ushuhuda wako na hudumu, Mama aliyekutendea uchawi huu akakutupia, hichi alichokutupia kimerudi kwake mwenyewe.
Yes. Hey. Yes.
Amen.
Na wewe utakuwa na ushindi na utakuwa mwanamke muombaji, na neema ya Mungu itakuwa kwako.
Yes.
Ninakubariki katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Paraka masontarabaka.